Siku ya ngapi tokea uanze kutumia dawa?
Leo ina maana kama mwezi mmoja mpaka tarehe 18 mwezi wa 12 mwezi tarehe 18 mpaka leo tarehe ngapi? Tarehe 30, tarehe 31, kama mwezi na kama wiki mbili na kasoro, miezi miwili mwezi mmoja na kama wiki mbili kasoro, 18 mpaka 18 mwezi.
Ina maana wewe mwenyewe unaokunywa dawa huna uhakika umekunywa dawa siku ngapi?
Najua mimi kwa sababu tarehe 18 mpaka tarehe 18 ni mwezi. Kwa hiyo tarehe 18 ile ya mwezi wa 12 mpaka leo tarehe 31.
Dawa ulikuwa unatumiaje?
Dawa natumia asubuhi, alafu kuna nyingine natumia saa 3 ya asubuhi na saa 9 na saa 3 ya usiku. Kuna nyingine natumia kutwa mara tatu, nyingine kutwa zingine zile mbili kutwa mara mbili. Ambayo uji na kuchanganya na ile unga na ile nyingine ile.
Ni zipi hizo ambazo unatumia kutwa mara?
Kutwa mara tatu ile kopo kubwa lile kama hilo hapa. Ndio maana natumia kutwa mara tatu.
Inaitwaje?
Ile inaitwa nani? Mimi natumia kutwa mara tatu.
Unaitumiaje? Yaani unaiandaaje mpaka inakuwa imekamilika?
Ili kuiandaa ni kwamba ninaweka vikombe viwili vya chai, nachemsha pale, inabakia kikombe kimoja, alafu nachuja. Ndivyo ninavyotumia.
Hayo umeyapata kwenye karatasi, umeyapata kwenye mtu amekuelekeza?
Kuna maandishi kwenye karatasi
Inaandika?
ambayo vielelezo vyake vipo.
Inasemaje?
Hapa nasema umri kuanzia miaka 15 hadi miaka 100 anatakiwa kijiko cha ujazo, kijiko kikubwa, ujazo wa mfuto unaweka kwenye ujazo wa vikombe 2.5, unachemsha, kinabaki kikombe kimoja. Matumizi yao ni kwa saa 3 asubuhi na saa 9.
Soma vizuri, wala sio na haraka, soma taratibu.
Matumizi yao ni saa 3 asubuhi
Vikombe 2.5, inabaki kimoja na nusu.
kimoja na nusu,
Unakunywa kimoja na nusu. Sasa wewe ulikuwa unakunywa kimoja na nusu, kinachobaki.
kuna kimoja
Kwa maana hiyo umekosea maelekezo na yameandikwa hapo kwenye dawa iliyokuwa mkononi.
hata kuna kimoja na nusu.
Sasa kafuata utaratibu huu ambao ulioandikwa hapo.